Ningependa kusema ya kwamba mambo ya Matiangi, Matiangi is a nobody.
Na atatingisha kweli yeye.
Na Matiangi hawezani. Mimi ninawaambia ikiwa William Samoei Ruto alimuweza Raila Amolo Odinga, who is Matiangi? Who is Matiangi? Matiangi yeye akuje akaribishwe, manake amekaa nje sana, na unajua mbona alienda nje, manake alihofia, alifikiria ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto itamwandama. Serikali ya William Samoei Ruto haina shida. Sisi tunasema ya kwamba Matiangi akuje, lakini kama atataka kutubudhu, na uzuri sisi tushaweka pale Maraga. Maraga yeye atatumiwa kama project ili kudivide zile kura za Wakisii, na tukitaka mahali kwingine pia tutaweka. Sisi hapa kuna ile kitu inaitwa paradox of choice. If you have so many people to choose, then you become frustrated and you become overwhelmed with the emotions, unashindwa mtu wa kuchagua. Kwa hivyo sisi tuko tayari na Matiangi kama yeye ni mwanamume, mtu ambaye hajawahi kuwa hata governor, hajawahi kuwa hata MCA, hajawahi kuwa hata councillor ama yule chief wa mtaani, yule mzee wa mtaa. Alafu mnakuja kutuambia ya kwamba yeye anaweza kuwa rais wa hii nchi. My friend, hiyo haiwezekani. Hii nchi inatawaliwa na wale watu ambao wanatembelea pale State House. Na pale mimi nakwambia kama Red Pen ya kwamba William Samoei Ruto ako tayari kupambana na yule mtu yoyote ambaye atakuja mbele yake, so long as amalize miaka yake 10 alafu aachie mwingine. Na hili jambo ningependa kusema haswa hawa watu wa Mlima Kenya walisema ya kwamba walisema wao ndio walituambia ya kwamba wanataka wampigie Ruto 10 vile Uhuru alisema kwamba watampatia. Sasa inakuwaje watu wa Mlima Kenya na wengine wanakuja wanasema ya kwamba wale ambao walimpigia William Samoei Ruto wanakuja wanasema ya kwamba hawamtaki Ruto tena? My friend, is that one being fair? Sisi tunasema safari ambayo watu wa Mlima Kenya ya walianzisha ya kwamba William Ruto aende miaka 10, sisi ndio tunaenda kumalizia watu wa ODM.
Asante sana.
Thank you. Asante.